Ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nilikuletea interview na huyu dada na comment zikawa nyingi sana, watu wamepongeza namna ambavyo ana IQ kubwa na uwezo mkubwa wa ufafanuzi wa mambo. Nikasema tena nimtafute tuzungumze tena tuwape chakula. Unajua anaitwa EVA KUNGWI, mimi napenda kukuita. Mambo vipi?
Poa.
Sasa siku ngapi ngapi?
Salama.
Mzima.
Sina malalamiko.
Unazidi kupendeza. Yeah?
Umbea huo.
Au ndo tuseme aliyopo anakulea vizuri.
Eh. Sasa kwa nini usilelewe vizuri kama unaleleka?
Ah, kumbe hapa mnategemeana, unaelelewa. Je, una
Unaleleka? Unaweza ukawa mtu yuko vizuri kweli anataka kukulea, lakini huleleki.
We, na kuna wadada ambao hawaleleki kabisa.
Eh. Kuna watu ambao hawaleleki, si wadada pekee, hata wanaume wapo ambao hawaleleki. Yaani hiyo iko kwa pande zote, kwa sababu ni tukiongelea kuleleka si suala la mtu anayepokea kile anachopewa, ni suala la ndani yake huyo mtu pia ana nini, kwamba mimi ninajipenda. Ni rahisi sana kuattract mtu atakayenipenda. Ni rahisi sana kuattract mtu atakayenijali kama ninavyojijali, kama ninavyothamini hisia zangu. Ni rahisi kuattract mtu atakayethamini hisia zangu. Ila sasa kama ndani yangu kuko empty, ninachotarajia ni kwamba mtu mwingine ndo aje anipe hivyo vitu wakati mimi sina, siwezi kutosheka, siwezi kuleleka, siwezi kubebeka.
Kwa maana yako ni kwamba ukijipenda wewe ni rahisi kupata mtu wa kukupenda.
Ni rahisi sana kupendwa, yaani sio kupata tu mtu wa kukupenda, ila ni rahisi pia kupendwa hata na watu wengine. Yaani ni rahisi sana mtu ambaye ana upendo ndani yake kuvutia upendo kwa mtu yoyote. Ni ngumu sana mtu ambaye hana upendo ndani yake kuvutia upendo. Ndio ile unakuta unasikia yule mtu ana damu ya kunguni. Sio damu ya kunguni, yeye mwenyewe kashajikataa. Kwa hiyo watu wengine watamkataa vile vile kama alivyojikataa yeye.
Eh, kwa sijui wewe.
Ehe, ndio hivyo.
Kwa hiyo ile hata mwanamke kujiweka soft, mnapenda kujiweka soft nini na nini, mnatumia magharama. Kuna juzi nilienda kuna duka moja lilikuwa linafunguliwa la vipodozi la cosmetics na nini, nikawakuta wadada wengi mpaka wamama age imeenda. Kuna mzee mmoja akaniambia, unajua wamama wanaogopa uzee kuliko kifo. Nataka nisikie hii kwako, ni kweli kwamba nyie wamama mnaogopa kuzeeka kuliko kifo?
Hatuogopi,
Ndio maana mnajitahidi kujiweka soft muda wote, mnatumia hizo gharama kubwa kwa ajili ya kujihakikisha mionekano yenu haichui.
hatuogopi kuzeeka kwa sababu unajua uzee ni baraka eh? Kwa mtu mwenye akili timamu anajua uzee ni baraka. Kilichotokea sasa hivi ni kwamba watu wengi wamesongwa na mambo mengi akilini. Kwa hiyo kila mtu anatafuta sehemu pa kujifariji. Kwa hiyo mtu akihisi kwamba ngozi yangu kuglow itanipa furaha, ndiko anakokimbilia. Akihisi kwamba labda kufanya hiki na kile kitanipa furaha, ndiko anakokimbilia. Kwa hiyo watu wanatapatapa kutafuta faraja, lakini si kuogopa kufubaa. Umeona eh? Alafu pia kitu kingine watu wanashindwa kutofautisha kujipenda na kujijali. Most of people wanajijali lakini hawajipendi.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ni kwamba kama unaweza ukaenda ukanunua kipodozi cha shilingi 500,000 ambacho kinaweza kukuletea athari baadaye, ni kwamba wewe unajijali, unajali matokeo ya muda mfupi, kung'aa kwa muda mfupi, hujipendi. Ukiwa unajipenda, utahakikisha kile kitu unachoenda kukinunua ili ukitumie ni salama kwa afya yako ya sasa hivi na hapo baadaye. Huo ni utofauti mdogo tu.
Ambao watu pia hawaufanyagi uchunguzi.
Hawaufanyii uchunguzi. Yaani kumekuwa na hii trend kwa wanawake wengi kwamba akimwona mwenzake kapaka kitu, kapaka mafuta fulani amempenda, na yeye mbio dukani anaenda kununua mafuta yale yale. Ndio ile unakuta sasa mtu anaungua, anachubuka, anaharibika, mwingine mpaka ngozi inatoa harufu. Yote hiyo anafikiri kuwa alikuwa anapambana kujipenda. Hapana, alikuwa anapambana kujijali akiwa anahisi vile alivyo hatoshi. Sio, umenielewa eh? Sasa inaleta shida baadaye. Inaleta shida kwa sababu mwisho wa siku madhara unayokuwa unayatengeneza ni makubwa. Ni vyema kama mtu anatafuta kujipenda, ajiangalie zaidi ndani ya moyo wake, ni nini kabeba ndani ya moyo wake. Kama kuna vitu ambavyo vinamzuia yeye kujipenda, kujiona wa thamani, kujiona ni mzuri, ashughulike na hivyo vya ndani. Vya nje huwaga vinabadilika, ndani kukipona.
Vya nje vinabadilika.
Vinabadilika, ndani kukipona. Yaani kama ndani yako wewe una makando kando, my dear, cream zitakuunguza. Hivyo vipodozi vya laki kuna uhusiano mkubwa sana wa ngozi na afya yako ya ndani.
Kwa kuna mahusiano.
Yaani afya ya mwili na afya ya roho vina uhusiano asilimia zaidi ya 90. Sio, umenielewa? Kwa kama ndani yako kumeoza, huku nje utahangaika kumnenepesha kiti. Sio, umenielewa eh? Utahangaika kumnenepesha kiti. Sasa unachotakiwa ni kujizingatia zaidi ndani, kujiangalia ndani yako wewe kuna nini. Afya ya ngozi inaangalia unakula nini, inaangalia mental health yako, akili yako imetulia, moyo wako umetulia, una furaha, una amani, sio, umenielewa? Sasa watu wengi wanawekeza kwenye vipodozi, ulaji mbovu.
Vyakula.
Ehe, mimi siwekezi kwenye vipodozi, mimi nawekeza kwenye kula. Nakula nini, hichi kinanisaidia nini, kwa wakati gani, sio, umenielewa? Kwa matokeo ya ngozi yangu ya nje yametoka ndani, sio kile ninachojipaka. Na ndio maana hata mtu akiniuliza najipaka nini, huwaga napata shida sana, kwa sababu nikimwambia najipaka mafuta ya nazi atakataa. Nikimwambia mimi mafuta yangu miaka mingi ni olive oil, nimwambia napaka olive oil atakataa. Sio, umenielewa?
Anajua labda kuna namna unatumia hizi
Ehe, kuna namna natumia, lakini mimi skin care yangu kubwa ni usafi. Yaani nahakikisha naoga vizuri. Unajua kuna kuoga na kuoga vizuri, hapo ni tofauti eh? Most of people wanaoga, lakini kuoga vizuri ni watu wachache sana. Watu wachache sana.
Wewe
Wewe ulishawahi kukaa ukajipikia maji ya kuoga? Yaani ukakaa chini ukayapika maji ya kuoga. Sio kuchemsha, kupika maji yako ya kuoga.
kupika ambaye anatakiwa wewe yawe yanapikwaje? Labda kuna watu wengi pia hawajui. Hii ni somo jamani, mimi niko hapa kwa Kungwi kuhakikisha nyie ambaye mnanifuatilia mna enjoy. Tuambie.
Maji ya kuoga yanapikwa na maji yatakayopikwa, maji yanayopikwa mara nyingi huwa napendekeza mtu afanye hata mara moja kwa wiki.
Tunajuaga mboga ndo zinapikwa, kumbe mpaka na maji.
Unayapika, unaweka karafuu, unaweka mdalasini, unaweka na mchaichai. Hivyo vyote ni tiba ya ngozi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yale maji kuyapika, haya hata kwa wake za wenyewe wanaweza wakapikia waume zao. Haya maji kuyapika hayapikwi kimya kimya, yanapikwa yananenewa. Yaani maji yanapikwa huku yanasimangwa. Sio, umenielewa eh?
Unayambiaje maji?
Sasa kama mimi nikiwa napika ya kwangu mimi ya kuoga, basi nayaambia kabisa nitakatishe, niondoe kama kuna jicho baya lilinitazama, kama kuna ubaya wowote kwenye ngozi yangu nisafishe, nitakase, nifanye nini hivyo. Lakini kama nampikia mubaba, lazima nimnenee mazuri. Mume wangu, ukaoge maji haya ya kutakatishe mwili wako, ya kuondolee uchafu wote, uwe ni wa watu ama wa vitu, ya kuondolee ukapate baraka, ukafanikiwe, utakachokigusa kikapate baraka. Ukienda kumuogesha baba wako utashangaa asubuhi anaitiwa dili la hela. Sio uchawi, ila kila kitu kinasikia. Kila kitu kinasikia.
Ni namna tutakavyojua kusema nacho.
Yes, ni namna tu wewe utakavyoufunza ulimi wako kusema mambo ambayo ni chanya, ya kujenga na ya kuboresha.
Maneno yanajenga.
Kabisa, yanaumba, yanafinyanga, yani yanafanya chochote unachotaka kukiona.
Kwa hiyo hili ni somo kwamba wanawake pia wajifunze kuyapika maji kwa ajili ya waume zao.
Hili ni somo ambalo hata kwenye kitabu cha Kungwi niliandika kwamba hata maji yako wewe mwenyewe unayooga, unajua ndio hapo tunaporudi kwenye kujipenda. Mtu ukiwa unajipenda, kuna vitu ambavyo utavifanya kwa ajili yako, watu wengine watahisi unapoteza muda, unaingia gharama, lakini ni vitu ambavyo ni very healthy. Sio, umenielewa? Yaani kama mimi nina siku yangu kwenye kila wiki ya kujipikia maji. Tena sipiki kwenye jiko la gesi. Naenda nawasha mkaa, nakaa chini napika, nakuwa nayakoroga maji yangu mwenyewe mpaka yatokote, nayachuja, naingia bafuni naoga.
Yakiwa ya moto hivyo hivyo au unaacha na
Unayapoza, yanakuwa na moto wa wastani unaoendana na joto la mwili. Unaoga vizuri. Nakaa bafuni natulia, najiosha kila kona vizuri, natakata. Sio, umenielewa? Kwa upendo. Sio, umenielewa eh? Ehe, sio kwa kufuata ratiba kwamba lazima asubuhi nioge, lazima jioni nioge. Kuna siku nimeitenga maalum ya kujifanyia upendo wa kuusafisha mwili wangu. Kwa hiyo kama unajipenda kweli kweli na huwezi ukafanya vitu angalau hivyo vidogo vidogo ambavyo ni vya afya yako kwa ajili yako, unadanganya. Wewe unajijali tu na unajitoa out, hamna kujipenda.
hapo ujipendi.
Hapo hamna kujipenda.
Alafu watu wanasema na ili mimi ionekane najipenda, kuna wakati najitoa out naenda labda sehemu ya Vacation zile, unajua labda nje ya nchi Dubai na vitu kama hivyo. Kumbe kule sio kujipenda,
Kule ni kujijali, kule ni kujitendea mema. Sio, umenielewa? Yaani ninachotaka mtu aelewe ni kwamba unaweza ukajitendea mema, unaweza ukajijali, unaweza ukajifanyia vitu vingi sana, lakini ukawa bado hujipendi, kwa sababu kama afya yako ya ndani ya moyo wako haisemi kile unachotamani kukiona kwenye maisha yako, bado hujipendi ndani yako. Yaani upendo, ukitaka kusema kitu ni self love, maana yake ni kitu kinachotakiwa kianzie ndani, self. Sio, umenielewa? Kama kinaanzia ndani, lazima afya yako ya moyo iwe vizuri. Lazima usiwe na mavinyongo na makonokono ndani ya moyo wako. Lazima usiwe mtu ambaye una chuki hata ya bahati mbaya. Sio, umenielewa? Kuna watu wanaishi na chuki ambazo hata ukimuuliza yani ina faida gani, inakusaidia nini, hana majibu. Lakini ni ndani yake tu amehifadhi mavitu ambayo yamemfanya awe hivyo yani. Sio, umenielewa? Lakini kama unaanza safari ya kujipenda ama unajiona uko katika safari ya kujipenda na kuna vitu ambavyo una miss, rudi chini, rekebisha ndani. Sio, umenielewa?
jitengeneze.
Ukirekebisha ndani ukawa na afya ya moyo nzuri, afya ya akili nzuri, afya ya mwili nzuri, ukijitoa out, tutasema anajitoa out kwa sababu anajipenda. Lakini kwa sasa hivi ukijitoa out, ndani yako kuna maumivu, unaenda vacation, ukifika kule ni stress mwanzo mwisho, ni kulia mwanzo mwisho. Yani unaona kwamba okay, nimetumia gharama, nimejileta huku kote, lakini still bado hainisaidii, bado sijisikii vizuri.
Sijapona.
Hapo hujipendi, hapo umejaribu kujijali na kujitengenezea mazingira ya kuonyesha kuwa unajipenda. Na tu badi ni kwamba watu wengi wanapenda watu waone kuwa wanajipenda.
Hizi show
Yes, bahati mbaya ni kuwa kuwaonyesha watu unajipenda hakukusaidii wewe.
unajidanganya
Saa nyingine ni kujitekenya alafu unacheka. Si umenielewa eh? Kwa sababu gani? Kuna watu wanaingia hadi kwenye mikopo, anaenda kukopa pesa ili aende kwenye safari, ili tu watu wamuone, I love myself, I love myself. Mtu mwingine anakopa pesa aende sehemu akapige picha nzuri ama akale vizuri, mradi kumkomesha ex, mradi kumkomesha mume wake nyumbani kwamba wewe si haunijali, subiri nikuonyeshe. Si umenielewa? Sasa unaingia kwenye deni, tatizo lingine unatengeneza. Sehemu unakokwenda hapakusaidii wewe chochote. Si umenielewa? Alafu still bado unajidanganya mwenyewe. Kwa maana hiyo unafanya tatizo kuwa kubwa na sio kukabiliana na tatizo.
kabisa. Tukirudi kwenye kuoga hapo, kwenye kuyapika maji na vitu kama hivyo. Ni kama niliona sehemu kuna mtu alikuwa anashauri, sijui ni nani, lakini akasema mara moja moja tu tunaogesha wanawake wao wanaogesha wanaume zao mara moja moja. Nataka kusikia wewe unasemaje kwenye hilo.
Ni nani au ni mimi jamani?
Kumbe ndio kumbe nakufuatilia.
Yes, mara moja moja muogeshe mme wako. Unajua zamani wanaume walikuwa wakioa, kama anafanya kazi mahali, yaani utasikia tu hata wale wa pale kazini kwake wanamwambia siku hizi toka uoe kitambi kinakuja, siku hizi toka uoe umekuwa msafi, siku hizi toka uoe umekuwa hau hivi na hivi na hivi, si umenielewa? Sasa siku hizi imekuwa yes, mtu anabadilika.
Mtu anabadilika,
Sasa hivi bwana, uoe usioe, yani unaonekana ni kiumbe kile kile, hakuna mabadiliko, ukachakaa kwenye ndoa, kitu ambacho naweza nikasema kwa namna moja kinaweza ikawa kinachangia vijana wa kiume kuogopa kuoa, si umenielewa?
hakuna mabadiliko, na kuna uwezekano ukachakaa, hakuna cha ziada anaenda
Yes, lakini kama wanawake watajifunza kurudi kwenye ile asili yetu, kukubali kwamba sawa, tunajituma, tunafanya hiki na kile, lakini still bado sisi ni wamama kwa baba wetu, sisi bado ni wale wanawake wa Kitanzania, kuna vitu twetu, sio? Umenielewa? Unajua usafi wa mwili, usafi wa ngozi, ama kuoga kwa madoido, mambwembwembwembwe ni mambo ya kike, sawa eh? Wanaume wengi hawazingatii hivyo, wanaoga sawa, lakini si yule wa kukaa bafuni aseme nijizingatie, nijioshe vizuri, nijisugue sana. Yeye akipitisha shasha amemaliza. Sasa siku moja moja, angalau hata siku moja kwa wiki, ingiza kigoda bafuni, muingize babako pale bafuni. Mume ni baba, ndo mtu anayekulea sasa hivi ukiwa mtu mzima. Muingize pale bafuni, mwambie mume wangu, leo naomba ukae utulie, nikuogeshe. Msugue mwili wake vizuri, msafishe masikio yake vizuri, yaani pita zile kona kona zote ambazo unajua huyu hazizingatii, msafishe vizuri eh? Kutokea hapo unaendelea kujenga upendo, unaendelea kujenga ile bond. Lakini nilipoongelea kwamba kumuogesha mume si kumuogesha tu, lakini mzingatie pia katika usafi wake.
Kwa sababu tunataka tuione hiyo tofauti kwamba sasa hivi Mr. Mapromo ameoa. Alivyokuwa hajaoa alikuwa na uwezo wa kukaa na ndevu muda mrefu zisinyolewe, zisifanye. Lakini akioa sio kwamba mke lazima kunyoe ndevu, sio wote wana huo ujuzi. Lakini anaweza kuwa anakukumbusha, haya baba, nenda kanyoe. Haya baba, nenda kapunguze nywele zako. Haya baba, nataka hizo nywele uzitengeneze hivi na vile. Haya, hilo shati umelivaa jana, leo sitaki ulirudie. Yaani kuna tu vitu vitu twa mwanamke ndani, tukerokero twa mwanamke ndani. Tunataka hiyo kitu irejee.
Ambacho unahisi kabisa familia nyingi hazina hiyo.
Siwezi kusema ni nyingi, lakini baadhi ya familia hamna hiyo kitu kwa sasa hivi. Yaani watu wako very busy sijui na nini. Kwa sababu kama unataka kuwa busy na ni mtu mwenye familia, familia yako inaweza ikawa ndo ubize wako wa kwanza. Kwa moja ya vitu ambavyo unavifanya kwenye familia as a wife ni hivyo vya kumjali mume, kujali watoto, kujijali pia wewe binafsi. Si umenielewa? Sasa kama unamwambia mume wako boxer avae wiki kisa tu unaona uvivu wa kufua, kuna kitu hakiko sawa na wewe.
Sasa kuna watu wanasema sasa mwanaume hataki kuwa na boxer nyingi na nini.
Mwanaume hatakiwi kuwa na boxer nyingi, ila mume wa mtu anatakiwa kuwa na boxer nyingi. Wao kama wameamua hivyo kwamba mwanaume hatakiwi kuwa na boxer nyingi, mimi naweza nikawaambia tu hao ni wao wameamua hivyo, sawa eh? Lakini usafi sio suala la jinsia. Usafi ni suala la kila mtu, kwa sababu usafi ni afya. Si umenielewa? Aya, unavaa boxer yako wiki. Tunajua wanaume wengi wanapoenda kukojoa hawajisafishi. Si umenielewa? Ni wachache sana na sijui hata kama wapo. Yaani huo muda sijui kama wanakuwa nao. Some of wanaume huwa wanatembea labda na tishu, akienda atajikausha sawa. Lakini mbali na hivyo kuna jasho. Kwa hiyo uvae boxer wiki, kweli we ni binadamu au ni mnyama? Eh? Hapana. Hapana. Mimi siamini kama mwanaume hatakiwi kuwa na boxer nyingi. Labda kama hatakiwi kuzionyesha onyesha. Ila kuwa nazo awe nazo ili awe msafi. Badilisha nguo kwa wakati. Tena hasa kwa sisi tunaokaa miji yenye joto hii, unaweza ukapishana na mtu hanuki kikwapa. Lakini ukikaa naye hivi kuna kismail kinatokea huko, aisee, sio poa. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi usafi kwa nafasi yake. Lakini unapoingia kwenye ndoa, mke umeamua kuolewa na umeamua mwenyewe kuwa mke, umechagua kabisa kuwa mke, umefanya maamuzi yako vizuri, msaidie huyo mbaba. Ndio maana ya kuwa msaidizi. Msaidie kwenye usafi, msaidie kwenye mambo yake yale yote ambayo yako ndani ya uwezo wako, msaidie ili uwepo utofauti.
Kuwa na mke na kutokuwa na mke.
Yes.
Yaani akikutanika bachelor na mwenye mke unaonekana kabisa.
Yes, anaonekana kwamba huyu jamaa ameoa.
Na kuna uwezekano ukamuinspire yule kutamani kuingia kwenye ndoa.
Yes. Kabisa, unaweza ukamhamasisha kijana mwingine kutamani kuingia kwenye ndoa baada ya kuona mabadiliko yako wewe chanya ya kuingia kwenye ndoa. Yaani unajua zamani hata mtu alikuwa akioa hata akikaa kwenye ndoa tu mwezi, akija kijiweni unasikia wewe ni bwana, wewe ni mnaniona? Sio, umeelewa? Lakini sasa hivi mtu akioa mwezi, akija kijiweni anaambia aisee, msije mkajaribu kabisa, msije mkajaribu.
Anafurahia ndoa.
Kwa nini mfanye ndoa ionekane ni kitu kibaya wakati ni kitu kizuri? Mungu alileta ndoa kwa ajili ya kutengeneza misingi ya familia, kwa ajili ya kutengeneza walezi wa watoto ambao watakuwa katika maadili na msimamo wa kueleweka. Sio, umenielewa? Mungu hakuleta bahati mbaya kuwe na ndoa. Aliileta kwa sababu alikuwa anajua kuna watoto watatakiwa kuzaliwa pale, walelewe wakiwa wanasikia sauti ya baba na mama, walelewe wakiwa wanawaona wazazi. Hata ikitokea bahati mbaya mmoja akaondoka au mmoja asiwepo duniani, lakini angalau basi wale ambao wanakuwa na hiyo nafasi ya kukaa pamoja na kulea watoto na kutengeneza familia na kusaidizana, wafanye hivyo kwa upendo.
Ah,